Tutaenda kujifunza kwa habari ya mwanamke mwenye hekima ni mwanamke aliyepandwa. Mwanamke mwenye hekima ni mwanamke aliyepandwa. Naomba nikwambie, mwanamke aliyepandwa ni mwanamke mwenye ustawi. Mwanamke aliyepandwa ni mwanamke mwenye afya ya kiroho. Mwanamke aliyepandwa ni mwanamke mwenye nguvu za kiroho. Mwanamke aliyepandwa ni mwanamke jasiri wa Mungu. Mwanamke aliyepandwa ni mwanamke ambaye hayumbishwi na mambo madogo madogo. Biblia inasema wale wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatikisiki, wanadumu milele. Huyo ndio mwanamke aliyepandwa. Sema amina. Fungua Biblia yako kutoka kwenye kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza mpaka wa tatu nitasoma. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Napenda huu mstari wa tatu na upigie mstari. Kuwaagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Na wacha nikwambie, haya ni maagizo ya Mungu kwa nabii Isaya kwa Israeli kwa sababu ya kipindi walichokuwa wanapita. Kumbuka hawa walikuwa Yerusalemu, hawa walikuwa Sayuni, lakini Mungu anamwagiza kwa wale waliao, kwa wale waliokuwa na majivu, kwa wale wanaoomboleza na kwa wale ambao wana roho nzito Sayuni. Mungu anamwagiza nabii Isaya kwa Israeli. Na hii ikanipa picha leo Sayuni ni mimi na wewe. Sayuni ni kanisa la Mungu. Sayuni ni mahali kama hapa ambako tunaabudia ama huduma hii au neema hii. Lakini leo tuko kwenye kanisa la Mungu, kuna watu wanaomboleza. Usione tumepaka makeup, usione tunapaka wanja. Mimi nimetokea Tanga, naitwa Pastor Juliana Kusaga kutoka huduma ya The Messenger Kimissionary mkoa wa Tanga, na nimefika jana. Na huko Tanga waga tuna wanja. Kuna wanja wa kudai, kuna wanja wa mahaba, kuna wanja wa sokoni, kuna namna za wanja mbalimbali. Manake kuna makeup za aina mbalimbali, tunaweza tukapaka na mtu akapendeza, lakini ndani ana maombolezo. Na wakati mwingine kanisa la Mungu Sayuni, hapa hapa tulikopo, kuna watu wanalia. Na ndani ya Sayuni kwenye kanisa la Mungu kuna watu wameisha, wamebaki majivu tu. Na ndani ya kanisa la Mungu ambako ni Sayuni kuna watu wana roho nzito. Kitu ambacho kinatugharimu sisi wapendwa ni kupretend, kama alivyosema Pastor Margaret. We are good in pretending. Na my dear, mimi nikiwa sina hela na nikiwa na uzuri ndio nitapaka makeup ambayo waga sipakagi. Waga niko hivyo kwa ajili ya kuficha kile kinachoendelea ndani mwangu. Na mpendwa, kumbuka mimi ni mama mchungaji. Kwa wakati mwingine lazima niweke smile, hata kama haipo nitailazimisha hivi watu wajue na hata kama nina maombolezo ndani. Sasa huyu nabii anatumwa kwenye kanisa la Mungu kwa ajili ya watu wanaolia, kwa ajili ya watu wenye maombolezo, kwa ajili ya watu waliokuwa na majivu, kwa ajili ya watu wenye roho nzito, ili apate kuwafariji. Biblia inasema wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa ili Mungu atukuzwe. Hawa hawa unaona leo wanaomboleza, hawa hawa unaona leo kama hawafai wamekuwa majivu, hawa hawa unaona kama ni watu ambao wako nyuma, wamepitwa nyuma. Mungu anawaona kama miti ya haki kwenye nyumba ya Bwana.
Mungu anatutambua kama miti ya haki. Huyo mwanamke aliyekaa jirani yako, huyo yani muangalie tena, muangalie vizuri kwa heshima. Huyo Biblia inamuita ni mti wa haki. Ni mti wa haki. Huyo ni mti wa haki. Alafu hajapandwa na adui, amepandwa na Mungu ili Mungu apate kutukuzwa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ninaongea na miti ya haki leo. Ninaongea na miti ya haki leo. Haleluya, haleluya. Fungua Biblia yako kutoka kwenye kitabu cha Luka sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Naomba uandike nisi isome kutokana na muda wangu. Tunaenda kuangalia habari ya Zakayo. Wangapi tunamjua Zakayo? Jesus. Biblia ilimtambulisha Zakayo mtoza ushuru, alafu tajiri, alafu mwenye dhambi. Mambo makuu matatu Biblia ilimtambulisha Zakayo. Na wengi waga tunamsoma Zakayo namna alivyokuwa mfupi, akawa anapambana kwenda kupanda mti wa mkuyu ili amuone Yesu. Nikajiuliza, hivi Zakayo, watu wote wale wewe ukimbilie kwenye mti? Nikagundua kitu kimoja. Zakayo alikuwa mtoza ushuru. Kipindi kile mtoza ushuru ndo fisadi. Inawezekana kabisa akawa amedhulumu wengi mpaka mitume wenyewe. Na Yesu anamtaka. Yesu ameingia Yeriko. Anawafuataje mitume? Ambia mimi nataka kumuona Yesu, na kati alishawapiga, aliwakadiria tofauti, aliwaomba rushwa, na wengine alifuta biashara zao kwa sababu ya uovu. Na ataendaje, atasogeleaje mitume? Aambia namuomba kumuona Yesu. Alishindwa. Lakini Biblia inasema Yesu alikuwa amezungukwa na makutano. Na wale makutano ni watu ambao wanamjua Zakayo. Zakayo ni mwenye dhambi. Alafu Zakayo ni tajiri. Unajua mtu akiwa tajiri kuna namna. Sio kuna tajiri yote mfikirie hapa Dar es Salaam asogee kwenye makutano. Sio atakaa pembeni. Kwa kuna namna alikuwa hataki kujichanganya na ule umati. Yaani Yesu anamtaka lakini hataki kujichanganya. Huyu ni Zakayo. Lakini kitu kingine ambacho wakati nasoma haya maandiko nikagundua kuhusu Zakayo. Zakayo alikuwa mfupi. Alikuwa na upungufu. Anamtaka Yesu lakini ana upungufu. Hana kimo, hana kiwango cha kumsogelea Yesu. Kwa Biblia ikasema akakimbilia kwenye nini? Kwenye mkuyu. Na Yesu akakutana naye kwa sababu Zakayo alipanda kwenye mkuyu. Leo nataka niongee kwa habari ya miti ya haki. Aina tano za miti ya haki. Aina tano ya miti ya haki. Aina ya kwanza ni hiyo mkuyu. Tunaona mkuyu. Mkuyu ni mti wa haki. Na ule mti ulipandwa maalumu ili Zakayo apate kukutana Yesu. Mahali ambako watu wengine wasingeweza kumsaidia Zakayo muone Yesu. Mungu alipanda mti unaitwa mkuyu. Mungu ana miti ya haki kwenye nyumba ya Kristo. Mungu ana miti ya haki kwenye nyumba ya Kristo ambayo ni Sayuni. Huu mti ni aina ya mtu ambaye hafikii watu wa kawaida, anafikia watu ambao ni matawi. Unajua ni jambo gumu sana kumhubiria injili tajiri mwenye dhambi. Ni jambo rahisi sana kumhubiria injili masikini mwenye dhambi. Huyo ni rahisi kuliko kumfikia tajiri. Na inawezekana watu walipomwona Zakayo wakawa wanamuogopa kwa sababu ya status yake. Lakini Mungu ana watu. Hii ni aina ya watu ambao Mungu atawatuma wafikie watu ambao hawafikiki kirahisi ili wapate kumwona Kristo. Ili wapate kumuona Kristo kwenye maisha yao. Kuna namna Mungu atakupa neema, alafu Mungu atakupaka mafuta, alafu Mungu atasogeza watu ambao hujawahi kufikiria amewasogeza, ili hao watu waweze kumjua Kristo. Kwa sababu Zakayo alikuwa na hela, lakini alikuwa na utupu ndani mwake. Alikuwa ni mtu wa huzuni, alikuwa halali labda kwa madeni, lakini ulikuwepo mti unaitwa mkuyu, ambaye ule mti kwa kupandwa na Bwana ulimfanya Zakayo akutane na Kristo. Wapo watu katikati yetu hapa ambao wao ni mikuyu kwa ajili ya kukutana na wanasiasa, kwa ajili ya kukutana na wakurugenzi, kwa ajili ya kukutana na wasanii, wapate kumjua Kristo. Hebu mwambie jirani yako, wewe ni mti wa haki. Mwambie mwingine, wewe ni mti wa haki. Na Roho Mtakatifu akanikumbusha mahali fulani ambako nilipata fursa ya kukutana na mbunge mmoja. Na Nilipokutana na huyu mbunge akanipenda tu. Alivyonipenda nikawa rafiki yake. Nikajitambulisha mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Nikashangaa huyu mbunge ni mwanamke. Akaanza tu kunifungukia mambo yake. Siku hiyo nikamwambia dada yangu, unamhitaji Kristo. Yaani ulimwengu unaweza ukawa hauna solution. Na huyu ni mbunge mwenye pesa, ni mbunge anayejulikana sana. Nikamhubiria Injili na yule dada akaokoka, na nikamuombea kwa machozi, kwa sababu tu niliamua kusema kwamba hii nafasi inawezekana nisiipate tena, halafu hii nafsi inahitajika na Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa siondoki mpaka asikie habari za Yesu. Na nikamwambia habari za Yesu. Ngoja nikwambie, hii mikuyu wanasema ni mirefu sana, kama mita 20 kwenda juu. Ni kwa sababu gani? Ni mirefu ambayo inaondoa hofu. Unapokutana na watu matajiri au watu wenye cheo, kuna kahofu na kasikia, eh? Lakini Mungu atakutia nguvu, hautasikia hofu, kwa sababu tuko hapa kumhubiri Kristo na yeye aliyesulubiwa. Hatuko hapa kujihubiri wenyewe. Na nakumbuka wakati mwingine Mungu akanipa neema ya kuingia Ikulu. Nikaenda Ikulu, tulikuwa tunaenda kufanya presentation ya kitu fulani. Na nakumbuka niliongozana na mtu mwingine ambaye ni professional person. Kwa hiyo tukaingia Ikulu kipindi kile cha Waziri Pinda, waziri mkuu. Tukakutana na waziri mkuu. Nilipofika Ikulu nikamwambia Mungu, lini nitarudi Ikulu? Si ndo hapa hapa? Si ndo hapa hapa tunamaliza. Tukafanya presentation, mimi niko nawaza habari ya Yesu. Tukamaliza presentation, nikamwambia waziri, kabla tujaondoka, mimi ni mtumishi wa Mungu, naomba niombe. Akanambia hamna shida, omba. Mpendwa, nikaungurumisha maombi pale, nikaliitia jina la Yesu Kristo Ikulu, kwa sababu nilisema hii nafasi Mungu amenipa, sitaki kuichezea. Kwa sababu kuna watu wamuisikia hata Yesu Kristo kwenye maombi yako tu. Kuna watu hawasikizi habari, wakiangalia ni taarifa za habari, wakikaa ni siasa, watamsikia Yesu wapi kama Mungu amekupa neema na umeikalia? Haya ni mapando ya Mungu Sayuni, kwenda kuondoa maombolezo kwenye maisha ya watu. Mtu wa pili unaitwa mretemo. Mti mwingine wa haki unaitwa mretemo. Hawa ni aina ya watu ambao Mungu amewapanda kwenye nyumba ya Mungu kwa sababu ya kuwatia watu nguvu. Tunaona Wafalme wa Kwanza, andika sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tunaona habari ya Elia. Jamani, yani mimi unajua nikienda mbinguni nitamuuliza, hivi Elia, yule mwanamke alikupa kitisho gani? Wewe uwe wa manabii 400 alafu akimbie kwa neno moja la Jezebel. Biblia inasema Elia alivyosikia matishio, lakini naelewa kwa sababu mwanamke ni mfupa. Ile Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, Biblia inasema Mungu akatangaza uadui. Sasa aliyempa maagizo ni Adamu. Mimi kuna vitu waga nafikiria. Walikaa na Mungu ni Adamu. Aliyeumbwa kwanza ni Adamu. Si angeweka uadui kati ya Adamu na nini na sisi wengine tukae nyuma. Lakini alijua hili ni dongo hili. Dongo haliwezi kuua nyoka. Bwana upo mfupa. Wewe nyoka akiingia ndani utatafuta udongo, utatafuta kitu kizito. Hayo ndo material ambayo Mungu amemuumbia mwanamke. Ndio maana akasema wewe utamponda kichwa. Alijua neno moja la mwanamke mpendwa, hata nabii awe mkubwa kiasi gani anakimbia. Mwanamke akiamua kuvuruga, anavuruga mpaka rais, kwa sababu ni mfupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Elia kaua manabii 400. Amefika mahali kapata vitisho, akakimbilia jangwani. Biblia anasema Elia akakata tamaa. Akasema mimi ni si mzuri kuliko baba zangu, ni bora nife. Mungu nataka kufa, wacha nife hapa. Biblia anasema akauona mti unaitwa mretemo. Elia akaenda akajilaza chini ya mretemo. Mretemo ule ukampa kivuli. Elia akakutana na Mungu kwa sababu ya mti mretemo. Na wanasema mretemo haukui sana, ni mti mmoja mfupi, tena ni kichaka, lakini huu mti unasambaza sana, majani yake ni mapana. Yaani ni mti ambao unatoaga kivuli. Na hii ni aina ya watu Mungu amewapanda kwenye kanisa kwa ajili ya kutia moyo watu waliochoka. Ndani ya kanisa wapo watu waliochoka na wanahitaji kutiwa moyo. Usione tunapaka makeup mpendwa, usione tunavaa viatu virefu. Wakati mwingine tunapitia uchovu wa kiroho mpaka akili inazima, na tunahitaji watu aina hii katika nyumba ya Bwana watutie moyo. Na hawa watu wanatiaje moyo? Hawa watu ni waombaji.
Hawa ndo intercessors. Hawa ndo watu ambao wanaomba kwa ajili ya uamsho ndani ya kanisa. Wao sio wazungumzaji, wao ni maombi tu. Mimi nasemaga ukitana na mtu akwambia mpendwa anakuombea, huyo aombi. Muombaji apigi kelele. Muombaji ana msamiati wa ukimya, kwa sababu maneno yake yanatokea magotini, sio mdomoni. Huyo ndo muombaji. Kwa hiyo kuna watu Mungu amewapanda ndani ya kanisa la Mungu Sayuni kwa ajili ya kuombea watu. Mimi nafikiriaga watu ambao ni waombaji katika kanisa. Unajikuta Jumapili mwenyewe mtu kaja na mume wake, wamependeza, wamevaa vitenge sale, wameshona mishono karibia inafanana na bahasha, wanakuja kumshukuru Mungu, kawapa gari. Unajua ni kwa sababu kuna mtu anaomba. Ndio maana Mungu anafanya miujiza ndani ya kanisa. Na mimi napenda kuwatia moyo waombaji, kwa sababu waombaji hawapokagi viti vya mbele. Waombaji hawapeagi madhabahu. Na ndio maana Biblia inasema hii ni miti ya haki iliyopandwa ili Mungu atukuzwe. Wakati mwingine waombaji wanatamani wapewe maiki kama wengine, wanatamani wakae viti vya mbele kama wengine, lakini kwa sababu umeangalia macho yako ili usifiwe na wanadamu, ni kwa sababu unafikiri mpaka mchungaji akwambia, yani napenda sana unavyoomba. Sikiliza nikwambie, muombaji wa kanisa hili, naomba nikutie moyo. Biblia inasema thawabu ina Bwana na hukumu ina Bwana. Thawabu yako inatoka kwa Bwana. Endelea kuomba kwa ajili ya watu wa Mungu. Sio kila mlango wa baraka utapatia baraka hapo. Mungu ana milango mingi. Wewe utafanya huku, Mungu atafungua mashariki. Wewe utaenda kusini, Mungu atafungua kaskazini. Na utashangaa Mungu anakutokelezea kwa wakati wako, kwa sababu ulisimama kwenye zamu yako kama mretemo. Na aina hii ya watu, ngoja nikwambie mretemo, wao wanatiaga tu nguvu watu waliochoka. Sasa hawa waliochoka, uje kumshirikisha mtu maombi afu akafanikiwa akaenda kushukuru kwingine. Sisi watumishi wote tunalielewa. Ukafunga na mtu, mkaomboleza na mtu, akafanikiwa, ukamwona kule yuko na bahasha anatoa shukurani Mungu aliyomtendea. Waombaji, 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 unaweza ukakata tamaa, lakini Mungu amekupanda akakupaka mafuta ili uweze kutegemeza watu wa Mungu. Watu wa Mungu hao usione hivi, wanahitaji kutegemezwa kwenye maombi. Kuna mambo kama ninavyosema mengi watu wanapitia, wanaweza wasikuambie, lakini muombaji ndo mwenye jicho kama alivyosema Pastor Margaret. Muombaji ndo yule ambaye anasukumwa, hebu mbebe mama fulani, hebu mbebe binti fulani, hebu mbebe kaka fulani, hebu mbebe baba fulani, na akaamua kutii na kwenda magotini. Nakumbuka mimi ni mchungaji na huko kwenye kanisa yetu nilipitia kipindi kigumu sana wakati nimeolewa na tumeanza kuchunga kanisa cha ndoa. Mpendwa, naomba nikuambie, karibia kifurushi cha ndoa kiishi. Kifurushi kilikuwa kina expire. Yaani nikiangalia pale nasema wiki mbili zijazo kifurushi kimeisha. Kifurushi yani nilikuwa sina nguvu. Yaani nilikuwa sina nguvu, nataka kupaki mizigo niondoke. Manake ndoa inaisha kifurushi. Unasikia ile bipu, ushakuishiwa na vocha kwenye simu unaongea, unaambiwa 1 minute left. Mimi ilikuwa ni sekunde left, seconds left. Na nikiwa kwenye hali ngumu sana. Nikiwa kwenye hali ngumu sana, kuna mtu akainuka, akanitumia message akasema, mama, nakuona unapita mahali pagumu, ila nakuombea. Nikajua huyu ni mretemo. Mretemo unabeba watu wa Mungu, unabeba watumishi wa Mungu. Hawa watumishi, ngoja nikwambie, kuna mahali tutaua manabii 400, halafu uchovu wa kiroho unatupataga. Mretemo ni yule mtu ambaye anajua mimi assignment yangu ni kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu mpaka kieleweke. Hawa hawatasikia uchovu wa ajabu mpaka akataka kufa. Uchovu utakuwepo, lakini sio wa kuwaua. Mretemo ni muombaji. Hii ni huduma ambayo ni nyeti sana katika kanisa la Mungu. Na kuna watu Mungu kawapanda. Unaweza usiwe na heshima mbele za wanadamu, lakini Mungu anakuheshimu sana. Unaona hii semina hii, kuna mretemo ameomba. Hello? Kuna mretemo ameomba. Kuna mretemo amekesha. Kuna wewe umekuja, usifikiri kwamba leo ulikuwa huna muda. Au muda ulikuwepo. Ni kwa sababu kuna mtu amekuombea uweze kufika. Huyo anaitwa mretemo. Na mimi leo nataka nimtie moyo mretemo.
Mretemo, Mungu waga anategemeza miretemo kwa sababu ya kutegemeza watu. Unajua huwezi kutegemeza watu, Mungu asikutegemeze. Mungu anategemezaga miretemo kwa sababu ya kutegemeza watu. Jifunze kushika kile ambacho Mungu amekupa kwa moyo, na ukifanye kwa moyo, ukifanye kwa furaha, hata kama yule uliyemwombea hajaja kukupa asante. Kama Mungu akikushukuru, Mungu akipiga makofi kwa ajili yako, uhitaji asante ya mwanadamu. Haya ni mapande ya Mungu, yanaitwa mretemo. Mti wa tatu unaitwa mtini. Mti wa tatu mtini. Utaona kwenye Marko 11 mstari wa 12 mpaka wa 14. Tunamwona Yesu ameenda Bethania, akaona mtini. Alipoona mtini, Biblia inasema Yesu akaona njaa, akataka matunda kutoka kwenye mtini. Biblia inasema ule mtini ulikuwa sio majira yake ya kuzaa. Sasa Yesu akaulani. Kwa kweli mimi nilikuwa na debate. Naambia Yesu, mtini ulikuwa sio majira yake, halafu bado ukaulani. Si kama Yesu hayuko fair? Ni kama yuko fair kwa sababu sio majira yake. Nikajifunza kitu kimoja, Roho Mtakatifu akanifundisha. Mungu hawezi kuomba kitu ambacho hajawekeza. Mungu hawezi kuomba kitu ambacho hajakiweka ndani yako. Mtini ni watu wanaozaa matunda, ni watu wanaotegemeza watu financially, ni watu watoaji, tunawaita divine helpers au tunaita kingdom financiers. Hawa ndo mtini, na hawa Mungu amewapanda kwenye kanisa la Mungu kwa sababu ya kutegemeza wajane, kwa sababu ya kutegemeza yatima, kwa sababu ya kutegemeza kazi ya Mungu iweze kwenda mbele. Najua hapa waga tuna program za kimisheni. Hawa ndo watu wa kutegemeza wa misheni waweze kupeleka injili sehemu nyingine, watu wapate kusikia injili. Watu wa Mungu, tunahitaji kupeleka injili watu wamjue Yesu. Yesu anakaribia kuja. Na hawa ni watu ambao Mungu amekupanda. Biblia inasema ni mapando ya Mungu ili atukuzwe. Mungu akikupa kazi, Mungu akikufanikisha, akikupa biashara, si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya kutegemeza. Na usipojijua kwamba wewe ni mtini, ukafikiri unataka kutia watu moyo, hiyo pia utafeli. Lakini sisi wengine ambao tunatoka kwenye mretemo tunakuja kutafuta kivuli na tunahitaji kutiwa moyo kwenye mtini, tutaangukiwa na maembe na tupasuke vichwa na tukate tamaa kabisa. Mtini hautatoa kivuli, wala mretemo hautatoa matunda. Sio kuna watu tunataka wale watu kutia moyo, wale watu wenye hiyo neema, unaenda unaomba na hela, utasikia mpendwa, ngoja nikuombee tu, Mungu atafanya mlango mwingine. Unatoka unasema ni ameninyima kabisa. Yeye ni mretemo. Yeye ni mretemo. Yeye sio mtini. Lakini ukienda kwa mtu ambaye ni mtini na akajielewa mtini, mpendwa, umekosa ada shilingi ngapi? Ni kodi shilingi ngapi? Hiyo hapa amekupa. Huyo ni mtini. Usitafute tini kwenye mretemo na usitafute kivuli kwenye mkuyu. Mkuyu anataka kufikia watu. Kwa kila kitu kinakaa mahali pake. Andika mti wa nne ni mtende. Mtende. Hawa mtende tunajua ni mtamu. Biblia inasema maneno yenu yajae munyu, yajae neema, yajae rehema. Hawa ni watu ambao Mungu amewapanda kwenye kanisa la Mungu kwa ajili ya kuongea maneno mazuri, maneno matamu ya kutia watu moyo wanakopita wakati mgumu. Tunajuaga kwamba unaweza ukapita mahali pagumu sana, ukatafuta mtu wa kusema naye usimpate, lakini ukakutana mtu mmoja akaongea neno moja tu, ukasikia kama ubaridi unashuka moyoni, yani kama una majibu hata kama uyaoni. Ukatoka pale unachangamka, ukatoka pale na furaha kwa sababu ya mtu anaitwa mtende. Mtende ukifika kwake anakukumbatia, anakuongelesha maneno mazuri. Sasa usiende kupata mtende ukaenda kwa mtende ukitaka matunda, utakuwa disappointed. Utakuwa disappointed. Hii ni miti ya haki. Ukijua namna ya kutia watu moyo. Kuna watu wako wana hiyo ni neema, ni upako Mungu amekupa. Wewe utie watu moyo tu. Una maneno mazuri tunaita positivity, yani yule mtu ana positive, yuko always positive. Huyo ni mtende. Mtende unatoa tu Unadondoza asali, unadondoza mambo mazuri, unashangaa unatiwa moyo. Biblia inasema maneno mazuri ni dawa kwenye mifupa. Mifupa iliyochoka inatiwa dawa na mtu aina ya mtende. Mpendwa, mtende, endelea kuwa mtende. Kuna watu wanatiwa moyo na maneno yako. Ulimwengu umejaa na maneno ya kukatisha tamaa, lakini huko mtende utaongea maneno mazuri ya Yesu ya tumaini. Biblia inasema tuwe tayari kuambia watu habari ya tumaini la maisha yetu. Kesho yako ina tumaini. Ukikutana na mtende, wewe unaendelea mbele na Bwana katika jina la Yesu. Mti wa aina ya tano unaitwa mwerezi wa Lebanoni. Tunajua mwerezi unaota jangwani. Na aina hii ya mti, mimi nasemaga huu mti ni mbabe. Kwa sababu jangwani kuna kila aina ya upepo mkali, kuna mawe, kukavu, kuna upepo mkali. Na huu wanasema huu mwerezi wa Lebanoni, unajua unafanyaje? Upepo mkali ukija haung'okagi na mti, wenyewe unalalaga hivi. Unapisha yote yanapita, halafu unainuka unabaki pale pale. Ngurumo zikija wenyewe unalala hivi. Maneno yakija wanalala hivi. Sijui kitu gani wanalala hivi, yanapita. Alafu sio kwamba yanang'oka, linarudi linakaa hivi. Ni watu wasiotikisika. Hayo ni mapando ya Bwana. Ni watu wanaomjua Mungu. Hawa mimi nawaita watenda kazi pamoja na Bwana ndani ya kanisa. Hawa ni watu ambao akisema Apostle Lilian akisema tunataka kufanya kongamano Arusha la milioni 150, wanamwambia mama tutakwenda na Mungu atatupa pesa. Yaani hawa hawajalishi ngurumo, hawajalishi mawe, hawaoni upepo, wanachoona ni neno la Mungu ambalo ni la uaminifu, kwamba hapa tutatoka, hapa tutapita, hapa tutavuka, ije mvua, ije jua, afe beki, afe kipa, lakini kwenda tutakwenda na kutoka tutatoka. Hawa wanaitwa mwerezi wa Lebanoni. Usifanye mchezo na mwerezi wa Lebanoni wewe. Unaenda unalialia, anakwambia acha kulia, Yesu bado yu hai, mtetezi wako bado yu hai. Hapa kuvuka tutavuka, haijalishi mume amechukuliwa. Sikia nikwambie, kahaba tutapiga, shetani tutapiga, wajukuu wake tutapiga, na mume atarudi katika jina la Yesu. Hawa ni miti. Hii miti ipo, ujue tu kuitambua, ipo imepandwa Sayuni, nyumbani mwa Bwana. Muulize jirani yako, wewe ni mti gani? Mwambie jirani yako, wewe ni mti gani? Muulize tena mwingine, wewe ni mti gani? Mwambie jirani yako tena, wewe ni mti gani? Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Marko 11:12 mpaka 14 inasema, hata asubuhi yake walipotoka Bethania, sio. Yohana 12:24. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Bali ikifa hutoa mazao mengi. Nataka niongee kuhusu tabu ya kupandwa. Sisi ni mapando ya Bwana, lakini naomba nikwambie tu ukweli, kupandwa kuna tabu. Kupandwa ni gharama. Kupandwa sio rahisi. Ndio maana leo watu wanajifukua. Watu wanapandwa halafu wanajifukua, kwa sababu kupandwa ni gharama. Tunataka kuwa mretemo, tunataka kuwa mtini, tunataka kuwa mkuyu, lakini tunakwepa process ya kupandwa. Na wacha niwaambie mpendwa, kupandwa sio rahisi. Mimi nilikuwa nawaza nikamwambia Mungu, hivi kwa nini tusingekuwa tunapandwa juu kwenye media tunaonekana, tunatoka, kwa nini mpaka utupeleke chini huko, mpaka kitu kizikwe, halafu kisaulike, halafu ndo kizae matunda? Kupandwa ni kufa. Kupandwa ni kujikana. Na ndio maana leo tunaitwa miti isiyokuwa na faida kwenye kanisa la Mungu.
Kwa sababu ya kukwepa gharama ya kupandwa. Hatutaki kupandwa. Naomba nikwambie kwamba kupandwa ni upweke. Kupandwa sio rahisi. Nakumbuka process yangu Mungu alivyokuwa ananipanda. Nilivyokuwa kwenye ndoa, ndoa yangu ilipita kwenye changamoto sana mwanzoni. Nikawa nakimbia process ya kupandwa. Siku moja nikamwambia Mungu, kwa kuwa hii ndoa ilianza na wewe, nataka nimalize na wewe. Nikatoka nyumbani, nikaenda kwenye hoteli, nikafunga siku 3. Nikasema sitatoka hapa mpaka nijue nikitoka kwenye ndoa naenda na wewe. Manake huko nilikotoka ulimwenguni nakujua kulivyo. Nimepita, ninajua. Na sitaweza kuafford kwenda peke yangu. Kwa Mungu uniambie, huyu mwanaume ameokoka kweli? Huyu mwanaume ndo mtumishi wa Mungu huyu? Naomba nielezwe, nieleweshwe na wewe Roho Mtakatifu. Kwa sababu kifurushi kimesha bipu. Kimesha bipu kinaisha. Mpendwa, nikaingia siku ya kwanza nililia sana. Chumba cha hoteli sijatoka. Sikupiga simu kwa rafiki. Maanake unajua kuna mambo unapitia hata rafiki hawezi kukuelewa. Hata dada yako hawezi kukuelewa. Yaani ni wewe na Mungu. Nikalia, nakumbuka mpaka nikavimba. Siku ya pili mchana nikiwa ninalia, naomba Mungu nisaidie. Siwezi kuwa mke tena wala siwezi kuwa mama mchungaji tena. Na Tanga nataka kuondoka. Mimi narudi zangu Dar es Salaam. Maanake nilitokea Dar es Salaam. Nikiwa chumbani, ilikuwa saa 7 mchana, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia, nimekusikia kwa habari ya mume wako, lakini kwanza tuanze na wewe, halafu tunakuja kwa mume wako. Alikuwa ananiambia hili nalimaliza. Na ameona Mungu mahuzuni yangu, machozi yangu, malalamiko. Ameona na anaonaga, usifikiri haoni. Tukiwa pale kwenye chumba cha hoteli, akaambia chukua pen na karatasi. Mimi nilikuwa na kama vikadi vingi sana empty. Nikachukua peni, nikakaa nikiwa sina nguvu. Akaambia sasa tuanze na wewe, alafu tutamalizia na mume wako. Nikamwambia sawa. Haya, andika, wewe una matatizo gani? Tuongelee kuhusu upande wako. Ha? Mpendwa, kwanza usiombe hayo maombi, Mungu funua moyo wangu, utajikimbia. Yaani nilikuwa naandika afu nasema hivi huyu ni mimi. Ninaandika, nageuza, naandika kinaisha, naandika hiyo ni mimi tu. Ina maana hata vikadi vya mume wangu visingetosha. Vile vikadi vilitosha mimi. Nilipofika katikati nikamwambia bas Mungu usiendelee. Nikaanza kulia. Najishangaa yale Mungu alikuwa anayafunua moyo wangu. Anaona namna ninavyojua kujihesabia haki. Anaona namna ambavyo mimi wewe badilika, badilika. Na wakati sijiangalii mimi pia nina sehemu gani ya kuplay. Niliandika yale mambo. Nililia mpendwa mbele za Mungu. Nikatubu mbele za Mungu kwa kugalagala. Nikamwambia Mungu, kuanzia leo mimi nataka kubadilika. Mimi nataka kubadilika. Na hii ndoa siondoki. Na hii ndoa nitarudi, nitafanyia kazi. Nisaidie kwa sababu umenionyesha mimi ni nani. Na wacha nikwambie, sikuomba tena kuhusu mume wangu tena. Manake kwa yale mambo Mungu aliyofunua kwenye moyo wangu, angekuwa Yesu anarudi nisingeenda hata mbinguni. Na Mungu alikuwa anahusika na nafsi yangu. Nikalia nikamwambia Mungu, mimi naenda kubadilika. Biblia inasema, Mtume Paulo anasema, nilipokuwa mtoto naliongea kama mtoto, nalifahamu kama mtoto, nalifikiri kama mtoto. Nimekuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Mwanamke mwenzangu, tujifunze kubatilisha mambo ya utoto. Kuna mahali Mungu anataka akupeleke, lakini kwa tabia uliyokuwa nayo hawezi kukupeleka. Kuna vitu Mungu anataka akupe, lakini kwa tabia yako hawezi kukupa. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Nakumbuka hata mimi wakati mimi nimeolewa saa za jioni. Yaani nikiangalia saa ya 30 na kitu miaka. Jioni giza nene. Akatokea mtumishi wa Mungu akanihubiria Injili.
Nikamwambia sasa wewe umenihubiria injili, nioe. Sina nioe. Mimi nilichangamka. Nilichangamka. Mabinti tupo. Wanasema don't try this at home. Nikamwona mkaka ni mzuri, ameokoka, sio wale wanyang'anyi wale walitaka kuharibu hadi akili yangu, sio wale. Huyu nimemuelewa. Nikamwambia kwani mimi hujanielewa jamani? Nina ubaya gani? Nina ubaya gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Kupandwa ni gharama. Watu wanakimbia kupandwa. Mimi nikamruhusu Roho Mtakatifu kwa kuamua kubadilisha mambo ya kitoto. Mambo yalikuwa ya kitoto sana. Process inauma. Ametuambia Mama Ndege hapa. Mchakato sio rahisi. Kuna mtu alinipa mchakato wa andazi, kutengeneza andazi. Andazi lile liunga, unaliweka maji, mafuta ya moto na maji ya moto, unaanza kulifinyanga finyanga. Baada ya hapo andazi nasema, nimepumua sasa, linaumuka. Linasema nimefanikiwa, nasema bado kuna moto natakiwa kuingia kwenye mafuta. Linachukuliwa lile andazi linachomwa kwenye mafuta. Baada ya upande huu ameungua, andazi ameungua, anasema bado, linageuzwa upande mwingine. Likiwekwa mezani andazi linanukia. Process. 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 Watu wanakwepa mchakato kwa sababu mchakato ni gharama. Mchakato ni gharama. Kumtafuta Mungu sio kitu kirahisi, lakini ni kitu kinacholipa. Na hapa ndo hekima ya Mungu inapozaliwa. Biblia inasema Mungu ndo apae watu hekima kwenye Mithali 2:6. Mungu ndo anayewapa watu hekima. Leo tunataka kutembea na hekima, Mungu tunamkwepa. Mungu tunamkimbia. Hatumpi muda, hatumpi Mungu wakati. Wakati Mungu ananipika ndo nafanyia yale kazi. Nakumbuka siku ile kwenye ile hoteli nikaona maono. Nikaona maono. Yaani hayo maono yalikuwa ni ajabu sana. Niliona kufuli kubwa limefunguka. Na nikasikia, kwa kuwa nimepua moyo wangu na niko tayari Mungu anichukue mchakato. Akasema nitakutumia. Nikawa sielewi Mungu atanitumiaje. Nakumbuka nilitoka kwenye chumba cha hoteli, nikaenda nikapiga magoti kwa mume wangu. Nikamwambia, baba, naomba unisamehe. Sijawahi kuomba msamaha, mimi ni lawama. Ni masaa matatu ya lawama. Na naweza nikamwacha tu akala, tukarudi kwenye lawama. Ni gubu usiku akinigusa ni kipepsi cha lawama. Yaani nimebeba lawama kwenye paji la uso. Mungu akaniambia nitakutumia. Kwa sababu kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu ananiambia ni mpaka ujifunze kusubmit kwa mume wako, utabaki hapo hapo. Nikaanza kujifunza submission. Nikaanza kunyenyekea. Ndipo Mungu akaniambia na kutuma kwa mtu anaitwa mwanamke wa Tanga. Kaambia Mungu, utanitumaje Tanga? Sijawahi kusikia kongamano, sijawahi kusikia semina yoyote. Akasema nitakutuma kwa mwanamke wa Tanga. Nikaita kongamano kwa mara ya kwanza, wakajaa wanawake 1200 mkoa wa Tanga. Mungu akatengeneza historia kuanzia hapo ya maisha yangu. Uamsho ukatokea Tanga kwa sababu ya mtu aliyekubali mchakato. Najua mchakato mpaka leo nipo, kwa sababu ni Paulo anasema ninakufa kila siku. Yaani kila siku ya Mungu, mwanamke mwenzangu, tafuta kitu cha kufa. Usitafute kitu cha kuishi. Wewe tafuta kitu cha kufa. Yesu ataleta ya kuishi. Kila siku ya maisha yako jiangalie, kitu gani kinatakiwa kufa? Kitu gani unatakiwa kuachilia ili Mungu atukuzwe. Usishikilie hiyo tabia. Mungu hawezi kutukuzwa na hiyo tabia. Usishikilie hayo mahusiano. Mungu hawezi kutukuzwa kwa hayo mahusiano. Usishikilie hicho kiburi. Mungu anataka kutukuzwa kupitia wewe, lakini lazima ukubali kupandwa. Lazima ukubali kufa. Lazima ukubali kuachilia.
Lazima ukubali kujikana. Biblia inasema asiyejikana nafsi yake, atakayetaka kukomboa nafsi yake ataipoteza. Usijionee huruma. Mimi nilikuwa sijui kuomba msamaha, lakini sasa hivi naomba msamaha mpaka watoto. Mtoto wangu mimi namuomba msamaha. Msichana wa kazi mimi namfuata, naambia dada nisamee, hapo nimekosea. Kwa sababu kwako ni msichana wa kazi, kwa Yesu ni nafsi aliyeifia msalabani. Kwa namfuata kabisa dada, naambia dada nisamee, nimekosea, sikufanya vizuri. Msichana wa kazi, tunaona wasichana wa kazi kwa sababu hajatoka kwenye matumbo yetu. Lakini mwanamke mwenzako kama wewe aliingia leba kwa uchungu, aliingia leba kwa kilio, aliingia leba kwa malalamiko, alipiga kelele ulizopiga wewe wakati watoto wako. Heshimu watoto wengine, heshimu wadada wa kazi, waheshimu, wape uthamani ambao Yesu anawapa. Process ya kupandwa. Na hapa ndo kuna gap. Hapa kuna gap. Leo hata watumishi wanakwepa process, hawataki kupandwa. Kila mtumishi siku hizi namuona ana watoto, mpaka watoto wana watoto. Hiyo ndo ajabu, yani watoto wana watoto. My daughters, my sons, my daughters, my sons. Hakuna mtu anataka kuwa mtoto. Lakini hautakuja kuwa mzazi wewe usipojua kuwa mtoto. Process. Tuna kama kanisani hatuvumilii kwa sababu tunataka majibu ya haraka haraka. Tunataka vitu vya haraka haraka. Nataka Mungu, nataka Mungu. Asipokujibu mwaka mmoja, tunatafuta mtumishi mwingine. Unajifukua mahali fulani, unaenda. Hiyo mbegu gani itakayoota? Leo imepandwa hapa ikafukuliwa, kesho ikapandwa hapa ikafukuliwa, kesho ikapandwa hapa ikafukuliwa. Yaani mpaka tujui mzazi wako wa kiroho ni nani. Wewe unaabudu nani? Kila mahali upo, kila kona unaingia. Wewe ni upo kila kona. Wewe ni mtoto wa nani? Lazima mtu mmoja akasema, hebu ujulikane basi. Mzazi wako ni nani? Ujulikane unasali wapi? Kila mahali akiingia, yani hao ni wazazi. Mimi kuna mtu nimkuta juzi ana mama karibia 7. Yaani uweze kujua huyu mama yake ni nani. Kwa sababu tunakwepa process. Kupandwa kuna maonyo. Na watu tunakimbia maonyo. Tunataka kuambiwa, Biblia inasema siku za mwisho watu watapendwa kuambiwa yale wanaotaka kuyasikia. Unataka kuambia tu yani wewe ni, yani kwa kweli nakupenda, nakupenda. Lakini kuna siku huyu mtu atavaa sura atakwambia acha, hii sio sawa. Bas, na kanisa na ama. Na kanisa na hama. Watu wa Mungu, tujifunze kupandwa. Biblia inasema mbegu ikianguka chini ikafa, itazaa matunda mengi. Itazaa matunda mengi. Miti ya haki, nikimalizia. Miti ya haki. Mwanamke ambaye ni mti wa haki. Mungu anataka urejee kwenye nafasi yako kama mti wa haki. Mungu anataka urudi kwenye zamu yako ili aweze kufikia watu, ili ufalme wake uweze kujengwa. Na Biblia inasema kwenye ile Wagalatia 6 mstari wa 9, Biblia inasema usichoke kutenda mema, utavuna kwa wakati wake usipozimia roho. Usipozimia roho. Hata kuna mambo ambayo yamekukatisha tamaa, uvumilivu una mavuno, kutulia kuna mavuno, kukaa mahali pamoja kuna mavuno, kupandwa kuna mavuno. Usichoke kutenda mema, usichoke kutulia, usichoke kujifunza, usichoke kuomba, usichoke kuendelea mbele na Bwana, usichoke kumtumikia Mungu, kwa sababu utavuna kwa wakati wake usipozimia roho. Na leo nimekuja kumtangazia mwanamke kwamba wewe utazimia roho, wewe utaendelea mbele na Bwana. Bwana ana haja na wewe. Lazima ukubali kupandwa na ukapandika na uzae matunda yanayompa Mungu utukufu. Mungu amekupanda, wewe umepandwa, wewe ni mti wa haki, unamfaa Ukiwa umesimama, ukiwa umesimama, hebu sema mimi ni mti wa haki. Sema mimi ni mti wa haki. Sema mimi ni mti wa haki. Mimi ni mti wa haki. Nyosha mikono yako juu. Mimi nataka nikuombee. Muda wangu ukiwa umebaki mchache sana. Muda wangu ukiwa umebaki mchache sana. Wewe ni mti wa haki. Na mpaka sasa umeshajua Mungu amekupanda kama nani. Mungu amekuweka kama nani. Ukijitambua, Biblia inasema hekima itaingia ndani mwako. Na ndio maana hekima ni gharama. Biblia inasema ijengee nyumba. Kujenzi sio kitu kirahisi, lazima ni kitu cha mchakato. Ndio maana tunashindwa kufikia ulimwengu kwa sababu hekima ya Mungu hatuna, na hekima ni Yesu Kristo mwenyewe. Nyosha mikono yako juu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako nikisikia hili neno, nimelisikia hili neno ya kwamba mimi ni mti wa haki niliyopandwa nyuani mwa Bwana kwa ajili ya Mungu apate kutukuzwa. Siku ya leo katika jina la Yesu ninajitambua kwamba mimi ni mti wa haki. Kwa hivyo basi nitazaa matunda mpaka uzeeni, jani langu litakuwa kibichi, mizizi yake itaenda mpaka kwenye mto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa kuwa mimi ni mti wa haki, kwa kuwa mimi ni mti wa haki, nitamzalia Bwana matunda kwa wakati wake, na sitachoka wala kukata tamaa wala kurudi nyuma, kwa sababu mimi ni mti wa haki. Nyosha mikono yako juu. Roho Mtakatifu, nakushukuru. Hawa ni wale miti ya haki. Karaboshantararabosa. Wakati naombea kanisa hili, nilimwona mwanamke anayetumika na Mungu anaponya mtoto wake. Nilimwona yule mtoto ni kama hafai kitu, na nikaona yule mwanamke anazidi kutumika. Nikaona yule mtoto ameamka ghafla, amekuwa ni mtoto wa kawaida, amekuwa ni mtoto wa kawaida kwa sababu ya mtu aliyeamua kutumika kwa mbele za Bwana. Nyosha mikono yako, mwambie Mungu, naomba unitumie kama mti niliopandwa katika nyua za Bwana. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, naomba unitumie. Siku ya leo badilisha historia ya maisha yangu. Siku ya leo badilisha historia ya maisha yangu. Nataka kuwa mti wenye faida. Nataka kuwa mti wenye faida. Maanake ipo faida katika kumtumikia Bwana. Ipo faida katika kumtumikia Bwana. Shako rama seke terere bosaka. Rima seterere bosika ramanta. Rabo sekerere manto. Ikarama sekerere bosa. Yantorara maseketererebosa. Wakati wengine wanaomba, naona malaika wanakuja kuwahudumia. Wakati wengine wanaomba, naona nguvu ya Mungu mpya inashuka kwenye maisha yao. Rama seketererebosa. Roho Mtakatifu, yule mwanamke ambaye anatumika bila kuchoka, tunaomba kwa ajili ya watoto wake, tunaomba kwa ajili ya uzao wake. Mungu kainua uzao wake tena. Rama seketereremasa ribo seketerere manto. Ondoa watoto wake kwenye ulevi, ondoa watoto wake kwenye ukahaba, akili nzito shuleni. Roho Mungu naomba ukaponye, Roho Mungu naomba ukatengeneze, Roho Mungu naomba ukainue. Rama seketerere manto. Oh my God. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ninaona mwanamke anafunguliwa mlango wa kuingia mahali ambako hapaingiliki. Ninaona mwanamke anafunguliwa mlango ambao atafikia wabunge, atafikia mawaziri. Ninaona mwanamke anayefunguliwa mlango ambao atafikia wakurugenzi. Rama sekete, rabo sakata, remo sekete. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Rama sekete. Ninaona mwanamke miguu yake inafanya kama kulungu. Mungu anakuketisha mahali panapo nafasi kwa sababu ya utumishi, kwa sababu ya kujitoa, kwa sababu ya kutumika. Mwambie Bwana, mimi niko tayari. Rabo seketere manto. Ninaona mwanamke amesimama Mbele ya umati wa watu. Ninaona mwanamke amesimama mbele ya umati wa watu. Mungu anaenda kukutumia kwa ajili ya mwanamke wa Tanzania. Mungu anaenda kukutumia kwa ajili ya mwanamke wa Dar es Salaam. Mungu anaenda kukutumia. Come on somebody. Shako rabasakata rebo sekete. Roho Mtakatifu, achilia mafuta, achilia mafuta kwa yule mwanamke. Ninaona kuna mtu anamiminiwa mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu yanashuka. Pokea, pokea. Rebo sekata ramasiki riamanta ramaseke rebosa yanto riamateke rabo seke riamanta yabo shakata. Endelea kuomba, endelea kuomba. Usinyamaze kimya. Mwambie Mungu ni mimi. Mwambie Mungu ni mimi. Anatafuta mtu yeye asiangalia elimu, anatafuta mtu kama wewe. Yeye asiangalia cheo, anatafuta mtu kama wewe. Yeye asiangalia jina la mtu, anakutaka wewe uweze kumtumikia. Rabo sekata. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia ni wewe. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia ni wewe utakayeenda. Hauendi kwa nguvu zako, unaenda kwa nguvu za Bwana. Hauendi kwa jina lako, unaenda kwa jina la Bwana. Hauendi kwa nguvu zako. Jako rabasakata rimasikata rabasakata rekeshekete ramasakata. Wako wapi watu ambao Bwana atawatumia kama akina Debora? Wako wapi watu Mungu atawatumia kama Malkia Esther? Wako wapi wanawake watakaosema kama kuangamia na niangamie, lakini kwa habari ya Bwana nitaenda, kwa habari ya Bwana nitamtumikia. Oh, ije mvua, lije jua, yaje ngurumo, mimi nitakwenda kwa ajili ya Bwana. Raposekete. Paza sauti yako mwanamke, mwambie Bwana ni mimi, nijaze mafuta mapya, nijaze mafuta mapya. Ninaona Roho Mtakatifu anagusa wanawake hapa. Ninaona Roho Mungu anagusa. Shakorama, shakorabasa, ni wewe. Shakarabasaka. Atainua misingi ya vizazi vingi. Kupitia wewe vizazi vinainuliwa. Kupitia wewe vizazi vinaokolewa. Yakorabasakata, rabosikata, ramasakata. Mafuta zaidi Roho Mtakatifu, mafuta zaidi Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Roho wa Mungu atakujilia juu yako, utapokea nguvu mpya. Rabosekete shakorabasuka shakorabasika shakorabasaka reketererebosa. Funga macho yako, nyanyua mikono yako juu. Yes, Roho Mtakatifu anapita. Yako ramaseke rebo sekete remanto ramo sekata rabo sekete. Tutaenda kwa ajili yako Yesu, tutafanyika mikuyu, tutaenda kwa ajili yako Yesu. Sisi ni miretemo, tutaomba na kuomba mpaka uamsho uzaliwe, uamsho utokee. Mafuta mabichi miminika, mafuta mabichi miminika, mafuta mabichi miminika, mafuta mabichi miminika, mafuta mabichi miminika. Ninaona kuna mtu anamiminiwa mafuta kwenye kinywa. Pokea, pokea. Raposakata ramosikaba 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 rawosikaba rakoshekata rimasika ramanta ramasekete ribosakata ramosekete. Roho Mtakatifu, gusa manabii katikati yetu. Wako watu wameitwa kama manabii,